Video ya mchungaji nabii kutoka nchini Afrika ya Kusini, Prophet Isaiah Brian Sov wa kanisa la God Assemble inasambaa mitandaoni kutokana na utabiri wake. Isaiah Brian Sov ambaye anajiita nabii, siku ya jana kabla ya mchezo, wakati waumini wake wapo kanisani, alisema kuwa aliona kwenye utukufu wake spirit kuwa ameonyeshwa matokeo ya mchezo kati ya Manchester United dhidi ya Liverpool. Yeye alitabiri kabla ya mchezo kuwa aliona kwenye spirit kuwa Liverpool atashinda kipindi cha kwanza, ila tatizo litaanza kipindi cha pili. Hakutaja matokeo itakuwaje, ila amesema yeye alioneshwa Liverpool wataongoza kipindi cha kwanza, ila kipindi cha pili shida itaanza. Uhalisia kwenye mchezo ilikuwa Liverpool wapate goli la kwanza kupitia kipindi cha kwanza, na kweli dakika 23 kupitia kwa Luis Diaz ni kweli na Liverpool waliweza kuongoza kwa kila eneo. Kipindi cha kwanza Liverpool walikuwa na mashuti 14 huku Manchester wakiwa hawajapiga shuti hata moja. Kama ilivyotabiriwa, tatizo lilianza kipindi cha pili ambapo United walipata goli dakika ya 50 kupitia kwa Bruno Fernandes na dakika ya 67 Kobbie Mainoo kufunga goli la pili, huku Manchester wakitawala mchezo katika dakika ya 84 na Mohamed Salah kuweza kufunga kwa penati, na mchezo uliweza kumalizika kwa sare ya mabao 2-2. Katika msimamo tukiangalia katika ile top 4 pale juu yupo Arsenal akiwa na pointi 71, alafu anakuja Liverpool akiwa na pointi pia 71, ikiwa ni tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Katika nafasi ya tatu Manchester City na pointi 70, Aston Villa nafasi ya 4 akiwa na pointi zake 60, na nafasi ya tano ikiwa Tottenham amesimama hapo na alama zake 57. Je, ni kweli unaamini umate wa huyu mchungaji nabii kutoka nchini Afrika ya Kusini? Niambie hapo chini kwenye comment, itakuwa ni mzuka na mng'alo mwingi zaidi. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Tazama tamthilia Siri ya Moyo pamoja na mikasa kupitia YouTube channel yetu ili uweze kujifunza uhalisia halisi wa maisha ambayo yanatuzunguka katika jamii yetu. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Just watch it in the spirit. Who's playing? Liverpool and Manchester. Ish. Okay, who is a Liverpool fan? We have finished church now. We have prayed. Who is a Liverpool fan? Not even one. Liverpool one. You. Another one. You are what? Manchester. Or Liverpool. Liverpool. Pray and fast. Pow. You need to enter prayer. Prayer, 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 prayer. Wait, I also don't know who is winning. I have no idea. I saw Liverpool winning, but the problem is the second half. So that's the problem. Second half is the problem. This one. Anything can happen. So I'm not telling you this is what is happening. I'm just telling you what I see. This is the problem here. Second half is the problem. Second half. Hey, anything can happen. Even me as a prophet, I resign on that one. I don't know. I guess we'll see what happens. But so don't go saying, oh, he said Liverpool will win. Did I say Liverpool is winning? I told you what is happening there. Watch the second half. Come.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.